Mambo ya kuzingatia, mambo haya yako saba, mambo saba muhimu ya kuzingatia mwaka 2023. Jambo la kwanza, unajua unapaswa kuwa mtu wa mipango. Usitembee tu hivi, lazima uwe na mambo yako ambayo unadhamiria mwaka huu unataka kuona yakitokea. Yaani ukusudie kwamba ni mambo gani ambayo unapaswa kuona yakitokea au utakuwa ni mtu wa aina gani. Jambo la kwanza la muhimu sana kwa mwaka huu ni kusoma vitabu na Biblia. Andika, kusoma vitabu na Biblia. Kwa nini nimesema hivyo? Najua wengi mpo hapa, wengine wanasema labda wako busy na masomo, lakini nikwambie tu kwamba hakuna mtu ambaye yuko busy kwa kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo mwaka huu, jambo la kwanza, dhamiria kuongeza maarifa. Na hayo maarifa utayaongeza kwa kusoma vitabu na Biblia. Nimesema vitabu kwa sababu kuna vitabu vingi sana tofauti na Biblia inajitegemea, ni moja ya aina ya kitabu. Kwa hiyo hakikisha unaangalia kwanza wewe ni mtu gani, unataka uwe mtu gani, na unapenda kuwa mtu gani, ili uweze kuchagua kitabu kizuri cha kusoma. Najua kuna yupo atasema kusoma sio hobi yangu, sijui vipi, lakini kama unataka kuwa mtu ambaye utaacha matokeo, lazima uwekeze kwenye maarifa. Huo ni ukweli ambao haupingiki. Kwa hiyo kusudia mwaka huu usome vitabu. Kwa hiyo kama wewe unapenda kuwa mtu fulani, kwa mfano wewe unapenda labda uje kuwa mchungaji, hapa tu unasoma kuongeza labda tu elimu. Kwa hiyo basi jiweke imara kwenye vitabu ambavyo vinahusiana nini na kuwa mchungaji na kumjua Mungu zaidi. Kama wewe unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, basi wekeza kwenye kusoma vitabu vya biashara. Usiniambie kwamba nitashindwa kusoma vitabu, siwezi kununua, sina pesa. Kuna vitabu hadi vya soft copy siku hizi. Unapata kitabu unachokitaka. Kwa hiyo wekeza kuongeza maarifa. Na kwenye Biblia sasa, yani hiyo ni constant, lazima usome. Yaani hiyo hamna kuipa option. Weka na kusudia kwa mwaka huu mzima usome Biblia. Kuna mwingine ananiambia unajua sielewi Biblia ni ngumu. No. Hebu wewe soma tu, anza mwanzo mpaka Ufunuo. Unasoma, unaona hapa anazungumzia hiki, unapoelewa andika, wewe soma tu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakusaidia. Kwa hiyo kusudia, jambo la kwanza kusoma vitabu na Biblia. Jambo la, yani mambo ya muhimu sana hayo. Jambo la pili, unajua kwenye hii dunia kila mtu anaamua awe nani eh? Brazangu hapo, ukiamua kuwa mtu unayetaka kuwa unaweza. Kwa hiyo ukiona mtu fulani yupo kwenye level fulani, ujue aliamua kuwa hivyo. Kwa hiyo wewe jiambie kwamba unaweza kuwa chochote kile ambacho utaamua kuwa, lakini lazima uwekeze. Kesho yako inaamuliwa na sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la pili, kusikiliza audio na kutazama video mbalimbali za kukufundisha. Licha ya kwamba wewe ni mwanafunzi unasoma, lakini hakikisha unatenga muda ambao utapata kusikiliza mahubiri au vitu fulani vya kukufundisha elimu tofauti na ile ambayo unasoma. Wewe unasoma accounting, unasoma marketing, yani uongeze ujuzi wa kitu kingine tofauti na kile ambacho unakisoma. Unachokisikiliza ndicho kinaujaza moyo wako. Unapovisoma vyote hivyo vinaamua wewe utakuwa mtu gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo kusudia kusikiliza audio na kutazama video mbalimbali za kukufundisha. Kwenye YouTube kuna kila kitu. Kuna mahubiri, yani kila kitu. Wahubiri wote wakubwa unaowafahamu wanaenda live. Kwa hiyo unaweza ukaamua wewe kwenye simu yako unajaza audio pale unapoishi, unajaza, unanunua flash, unaweka audio nzuri, video zako nzuri kwenye PC, unatenga muda wa ziada kusikiliza. Kwa hiyo unajiwekea muda at least kwa wiki usikilize labda audio ngapi, video ngapi. Itakusaidia sana. Muda mwingine ukiwa hata unawahi chuoni, unachukua earphone yako, ulidownload somo fulani, unalisikiliza. Kwa sababu sasa utasema bali niko busy na masomo na nini. Kwa hiyo ukiwa unakuja chuo, unaweka earphone yako vizuri, unaweka unasikiliza somo lako mpaka unafika kwa dakika 50 30, umesikiliza nusu. Ukiwa unarudi unasikiliza tena mara ya pili. Unashangaa kwa siku unamaliza session nzuri. Na hivyo vitu haviingii tu bure, vinakusaidia. Unawekeza kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani unahusiana naye? Jambo la tatu. Kwa hakikisha sana unazingatia hili, nani unahusiana naye? Amos 3:3 inasema, je, wawili wanaweza kwenda pamoja isipokuwa wamepatana? Mimi nilishasoma, naelewa ukiwa chuo mambo yako vipi, kuna marafiki wengi na kampani nyingi, lakini wewe ndiye unayeamua uwe na mtu gani, na tabia yako ndiyo inayokuchagulia marafiki. Kwa hiyo usianze kusema huu mwaka napunguza marafiki. No, badilisha tabia basi. Rafiki yako alikuwa anakupitia labda kila Ijumaa mnaenda sehemu fulani, basi acha kwenda. Atakuja mara ya kwanza, ya pili, mwisho wa siku amekupoteza wewe rafiki. Kwa hiyo usihangaike kusema mimi fulani simtaki Stella, simtaki John. Wewe badilisha kile kitu ambacho huwa mnashare mkikutana. Kwa hiyo angalia sana unahusiana nani. Marafiki zako wana mchango mkubwa sana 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 kwenye maisha yako, na wana mchango mkubwa sana hata kwenye masomo yako. Angalia unasoma na nani. Hiyo ni pointi namba 3. Hamwezi mkatembea kama hamjapatana hata siku moja. Yaani huwezi kuona mimi labda nina urafiki na Mwakyando na kuna kitu hatushai pamoja. Yaani lazima tu. Kwa mtu asikwambia, unajua yule rafiki yangu tu bwana, unajua mimi hawezi kuniathiri kwa chochote. Asikudanganye mtu yeyote yule unayempa muda wako, lazima atakuathiri. Kama sio kwa uzuri ni kwa ubaya. Kwa hiyo wewe kama una company mbaya, kama utaiathiri kwa uzuri, basi watakuathiri kwa ubaya. Kwa hiyo chunga sana unahusiana nani mwaka 2023. Jambo namba 4, hakikisha unahudhuria semina na kujifunza kozi zingine za online. Kwa mfano, hata hiyo umesikia hivi, eti tu haya mafundisho tu ya hapa chuoni, unasikia kuna semina sehemu fulani nzuri ya neno la Mungu, basi nenda kajifunze. Yaani hakikisha mwaka huu unahudhuria semina nyingi. Yaani kama basi wewe sio mhudhuriaji kabisa, ni mzembe, ni mvivu, yaani zisipungue hata 3. Umesikia kabisa kuna kongamano sehemu fulani, ni bure, kila kitu ni bure, unakula unalala bure na bado hauendi. Ili uwe mtu wa tofauti mwaka huu, ongeza maarifa. Kusudia kuhudhuria semina. Kuna kozi nyingine za online WhatsApp unajifunza bure tu, au nyingine unalipia labda 10,000, 20,000. Jiunge, jifunze. Unaweza ukamaliza mwaka wa 3 hapa, wa 4, wa 5, na wewe una kitu kingine cha tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kusudia hivyo. Na jambo la 5, kufunga na kuomba. Mtu yoyote mwenye maono makubwa ni mtu ambaye anajua kufunga, kwa sababu anayaombea yale maono yake ili aweze kuyafikia. Kwa hiyo kama una ndoto kubwa, una maono, mimi naamini sisi ni vijana wote, hamna mzee wa miaka 70 80 hapa ambaye atasema mimi maono yangu nishamaliza napumzika. Una miaka bado, miaka yako ni midogo bado, una maono mengi sana. Adui yupo kukuangusha usifikie. Unapaswa kuwekeza kwenye maombi na kufunga. Usile Januari imeanza, Mpaka Disemba unasikia kuna mifungo, wengine siku 21, wengine siku 40, wengine siku 10, wengine siku 3. Umeshindwa kujoini hata mmoja. Hakikisha mwaka huu kama wewe ni mzembe au ulikuwa ni mvivu kwenye hili swala, hakikisha unadhamiria katika hilo. Hauwezi ukawa ni mtu wa viwango vikubwa au unataka ufikie maono makubwa alafu wewe ni mtu laini na simple simple tu. Januari mpaka Disemba unapiga, unapiga. Hata siku moja masaa 12 yanakushinda. Hapana. Kusudia mwaka huu kufunga na kuomba. Kuna mambo mengi sana ambayo Mungu anaweza kuzungumza na wewe ukimpa muda, ukiamua leo mimi nafunga naomba. Nataka Mungu aseme na mimi juu ya ile swala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kusudia mwaka huu kufanya hivyo. Mathayo 17:21 inasema kuna mambo ambayo hayawezekani ila kwa kusali na kuomba, kwa kufunga na kuomba. Kwa kuna mambo ambayo hayatakaa atokee kwako mpaka uamue kumtafuta Mungu kwa kumaanisha. Kwa hiyo kusudia kabisa mwaka huu kumtafuta Mungu kwa kumaanisha. Kusudia kabisa kufunga na kuomba. Angalia watu wakubwa wote, watumishi wakubwa wote walikuwa ni wafungaji, wanaomba, wanajua kumtafuta Mungu. Unaishi mwenyewe hapo, umepanga kusudia, leo naamua, leo siku hii mimi nataka nifunge, nataka niombe. Unajifungia ndani, unasema ninafunga leo, sitakula, nitaomba tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la sita, mahusiano na ndoa yako, kwa wale ambao wapo kwenye ndoa. Kama hujaingia kwenye mahusiano, basi mwaka huu uwe makini sana kabla hujasema nani naanza naye safari ya mahusiano. Unajua kila mtu anafahamu Ukiambiwa leo hii fulani, wewe unaitwa nani jina lako? Bryson. Ukaambiwa Bryson, nataka yaani ukapewa mwaliko wa kwenda kwa rais labda Jumatatu ijayo, ukaambiwa uende na rafiki yako mmoja. Tayari tu ukiambiwa uende na rafiki fulani, tayari kwenye kichwa unaye, naenda na fulani, tayari unamfahamu, si ndio? Vivyo hivyo kwenye mahusiano. Usianze safari ya mahusiano na mtu ambaye unafahamu kabisa huyu mtu mimi na yeye hatuendani katika itikadi, imani. Unaamini unachokiamini. Kuna wengine, nyie wenzangu ni Wakristo wote, si ndio? Labda kama kuna Muislamu, lakini kuna mwingine unakuta kabisa yeye ni a Christian, lakini anaingia kwenye mahusiano labda na mtu wa imani tofauti ambayo hata hivi leo ukisema uende kwa wazazi anataka kukuoa inakuwa ni ngumu. Unaanza kujiuliza huyu mtu aliingiaje? Kwa hiyo chunga sana kama hujaanza. Mimi najua kwenye chuoni kuna watu ambao wapo kwenye mahusiano, kuna wengine hawapo, kuna wengine yaani hawaelewi wapo kwenye mahusiano gani hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye hujaingia, hakikisha ile unamwambia fulani nimekubali. Yaani ukimkubalia mtu, yaani mkubalie mtu ambaye unajua hata kesho nikitaka kufunga ndoa nafunga naye ndoa. So unamkubalia mtu, huyu kupoteza naye tu muda chuo na nini, wewe unaharibu. Kwa sababu gani? Mtu unayehusiana naye atakuathiri tu. Kuna wengine wanajiona mimi hapana, mimi mtu hawezi kuniathiri bwana, hata awe vipi, mimi ni mimi. Hakuna, mimi nakwambia wewe angalia tu ulipoanza tabia fulani, nani wa kwanza alikushawishi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na kama upo kwenye mahusiano na hawa mahusiano huyaelewi, yaani huelewi kabisa, yaani kama upo kwenye mahusiano ambayo hata ukiambiwa kesho huyo mtu funga naye ndoa huwezi, hutakubali, achana naye. Usipoteze muda wala usimuonee huruma. Nawaambia kwa sababu nimekuwa nikishauri sana mambo ya mahusiano. Kuna mambo mengi sana yanaumiza kwenye mahusiano, hasa mabinti, muwe makini sana. Unapokubali kuniambia mimi ndio nimekubali, uwe makini sana, kwa sababu anaweza yeyote yule kukuharibia hatima yako. Kama hatakuharibia basi atakuchelewesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na jambo la saba, tathmini binafsi. Hakikisha unajifanyia tathmini binafsi kila baada ya hatua fulani. Kwa mfano, unaweza ukawa umejiwekea labda kila baada ya wiki moja nataka nisome kitabu, labda kwa wiki kitabu kimoja, nataka labda nisikilize audio mbili, nataka nifanye kitu fulani, nataka nisome somo fulani. Kwa hiyo hakikisha uwe mtu wa kujifanyia tathmini. Na kama hujajifanyia tathmini ya mwaka 2022, basi kajifanyie. Ukijifanyia tathmini utajiona we ni mtu gani. Lakini ukiamua tu kuendelea mbele, unaenda unaenda unaenda, haupigi tathmini umetoka wapi, umefika wapi, unaenda wapi, ni rahisi kuanguka. Hata kwenye mahusiano, yaani jifanyie tathmini kwenye kila eneo, kuanzia kwenye masomo yako na kila eneo, usomaji wa Biblia na mambo mengine yote. Jiambie, jipe ukweli kabisa, mimi mwaka jana eneo hili, naandika kabisa kwenye notebook yako, mimi mwaka huu nataka nifanye kitu fulani, baada ya miezi fulani niwe nimefikia malengo fulani. Na uwe unajifanyia tathmini, je, nimefikia? Na kama hujafikia, kitu gani kinakuzuia? Ukijifanyia tathmini haraka, unaweza hata kujiondoa kwenye mahusiano ya ajabu ambayo yangekupotezea muda. Lakini kwa sababu unakaa unatulia, unafanya kikao na wewe mwenyewe, unajiambia ukweli wote. Jiambie kabisa, hapa nilizingua, hapa nilizingua, hapa nilizingua, hapa nilifanya hivi, endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mambo saba ambayo niliona nishare na nyie kabla mjaanza mwaka huu. Unaweza kaongeza na mengine mengine mengi, lakini usikubali tu kwenda kama mtu kipofu. Weka misimamo yako, angalia vitu vyako na uvisimamie.